Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nina mambo mawili. La kwanza ni salamu za Mheshimiwa wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ambaye kusema kweli alidhamiria kuja na amefika mpaka pale Kilwa Road akapatwa na dharura akageuza. La pili itakuwa ni salamu zangu mwenyewe binafsi kwa ndugu yangu Mrisho. Nianze kwa kumshukuru Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Maudhui ya sura hii wengi wameeleza waliotangulia. Mawili makubwa ni swala la imani, kwamba ukishakuwa binadamu lazima ujue hii mifumo kwamba tutapita hii mifumo, lazima ujue, lazima uwe na imani na ukishakuwa na imani unakuwa na subira kwa jambo ambalo linakukuta. Kwa hiyo tunampa pole, ndugu yetu, na salamu za pole za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama wa mwananchi wa mkoa huu ambaye tayari tumepoteza. Ameomba nizipitishe na kuzifikisha kwa ndugu yetu Mrisho Mpoto. La pili, mimi binafsi sasa, kama wengine walivyoguswa na mimi nimeguswa na msiba huu, na kusema kweli nilipigiwa simu, sikuwa naelewa kuna watu wanafuatilia sana habari, na askari wangu wengi sana walinipigia kwa sababu wanajua Mrisho ni rafiki yangu, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, naweza kusema ni sehemu ya familia, na mara kadhaa nimekuwa nikiongea naye, na kwa sababu ya muda tu, nakumbuka mwaka juzi wote tunakumbuka tulipatwa na mambo gani Dar es Salaam, vile visa vya wale vijana wadogo wale walikuwa wanaitwa panyarodi kama mnakumbuka, mwaka juzi kuja mwaka jana. Kwa sababu ya urafiki wangu mimi na yeye, niliwahi kumpigia simu saa 7 za usiku. Hebu fikiria mara mbili, yaani Mrisho kama Mrisho, napigia simu saa 7 za usiku, halafu naongea kama dakika 4, kwa maana ya sekunde 60 mara 4, 120 mara 2, 240. Unamuuliza mambo ya panyarodi, alafu amekaa kimya. Unamwambia unaelewa nini kuhusu panyarodi? Alafu saa 7 za usiku mtu anatoka usingizini. Yaani nakuonyesha urafiki. Alafu ananishangaa. Anasema nadhani umekosea simu. Anafikiri labda nimempigia mkuu wangu, na mkuu wangu ni afande IGP. Ananiambia nadhani umekosea simu. Nakwambia no, nimekupigia wewe. Unaelewa nini kuhusu panyarodi? Labda nikatishe hiyo story. Nataka kuonyesha jinsi gani niko karibu. Nachagua ili haya mambo nimuulize nani. Kwenye mifumo ya kisheria nimeshaangalia, kwenye mifumo ya kiusalama nimeangalia, lakini naona na Mrisho naye awe sehemu kama mtu wangu wa karibu. Na baadaye nilipomhakikishia ni yeye, aliniambia mambo mengi. Na kusema kweli ilikuwa ni moja ya sehemu ya msaada la kupata suluhisho la wakati ule la jambo hile. Nataka kuonyesha ukaribu wa watu hawa. Ni mtu wa watu, mtu mwema, mtu mkarimu, anatufundisha kushuka chini. Kwa hiyo hayo ni yangu mimi, lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kimsingi ndio angesimama hapa, amenituma rasmi nifikishe salamu zake za mkoa na Naomba zipokelewe na kusema kweli tutashiriki mwanzo mwisho katika msiba huu. Nimalizie kwa neno ambalo tumekumbushwa, lazima tukubali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nawashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakabidhi jukumu. Endelea.
Asante. Sasa baada ya afande Muliro kumaliza salamu, tuna ratiba tatu tu tulizobaki nazo hapa. Ya kwanza, mtoto wa marehemu atasoma wasifu wa marehemu, kisha baada ya wasifu kusomwa, tutamwomba mjomba Mrisho Mpoto atatoa shukurani kwa watu wote waliofika hapa. Lazima apate nafasi naye ashukuru watu. Mjomba, ujitahidi, ni ngumu, lakini lazima useme mbele ya watu, ujikaze upate nafasi ya kusema japo kwa dakika moja, kuwashukuru ndugu zako waliokukimbilia. Baada ya tu Mrisho kusema maneno yake, adhana na ratiba za mashehe zitaendelea. Mtoto wa marehemu, jitahidi ujikaze, uje usome wasifu. Baada ya hapo, tutamkaribisha baba ili aweze kushukuru jamii zetu hapa. Karibu, jitahidi.
Hii ilikuwa ni moja ya sehemu ya msaada la kupata suluhisho la wakati ule la jambo hili. Nataka kuonyesha ukaribu wa watu hawa. Ni mtu wa watu, mtu mwema, mtu mkarimu, anatufundisha kushuka chini. Kwa hiyo hayo ni yangu mimi, lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kimsingi ndio angesimama hapa, amenituma rasmi nifikishe salamu zake za mkoa na tunaomba zipokelewe na kusema kweli tutashiriki mwanzo mwisho katika msiba huu. Nimalizie kwa neno ambalo tumekumbushwa, lazima tukubali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nawashukuru sana.
Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakabidhi jukumu. Endelea.
Asante. Sasa baada ya afande Muliro kumaliza salamu, tuna ratiba tatu tu tulizobaki nazo hapa. Ya kwanza, mtoto wa marehemu atasoma wasifu wa marehemu, kisha baada ya wasifu kusomwa, tutamwomba mjomba Mrisho Mpoto atatoa shukurani kwa watu wote waliofika hapa. Lazima apate nafasi naye ashukuru watu. Mjomba, ujitahidi, ni ngumu, lakini lazima useme mbele ya watu, ujikaze upate nafasi ya kusema japo kwa dakika moja, kuwashukuru ndugu zako waliokukimbilia. Baada ya tu Mrisho kusema maneno yake, adhana na ratiba za mashehe zitaendelea. Mtoto wa marehemu, jitahidi ujikaze, uje usome wasifu. Baada ya hapo, tutamkaribisha baba ili aweze kushukuru jamii zetu hapa. Karibu, jitahidi.